Picha yetu safi kabisa inaanzia hapa ndani. Tunamwona huyu bidada hapa, anaitwa Ella, ni mfanyakazi wa ndani wa Marcus. Marcus leo amempa kazi Ella ya kumtoa mdada mmoja hivi ambaye alilala naye usiku wa jana. Lakini bibie akawa na goma, hawezi kuifanya ile kazi. Mchizi akamwambia kuwa ana dakika 5 tu za kumuondoa, la si hivyo ataondoka yeye mwenyewe pale ndani. Bibie akawa hana namna tena, ikabidi atekeleze maagizo tu. We mshangazi, amka hapo. Marcus amesema usepe humu ndani. Bibi hakuwa anaelewa. Ella akamletea fujo pale, unaambiwa, wewe una shida gani wewe? Toka humu ndani, unakuja kuniamsha, unajua mimi ni nani? Zikaanza kupigwa pale mtu wangu. Zilipigwa sana pale. Yani Marcus alipoikuta ile vagi pale, alifurahi kinoma. Marcus, naomba mfukuze huyu mfanyakazi. Wewe ni nani hadi uniamrishe mimi? Mimi si mpenzi wako au umesahau? Ilikuwa kabla sijalala na wewe. Unasemaje Marcus? Una dakika 5 tu za kujiandaa usepe hapa. Ella, hakikisha anasepa huyu, sawa? Mchizi akishalala na mwanamke tu, ashamalizana naye. Yaani bibia hakuamini kabisa kile ambacho kimeendelea pale. Vita ikaendelea mtu wangu. Karibu kwenye bonge moja la filamu wangu. Usiache kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ya Recap Extra TV. Baada ya ile heka heka, Ella akampigia rafiki yake Dora pale, akamweleza shida ambazo amekutana nazo pale. Kinachomkera zaidi ni kukuta kondom chumbani kwa Marcus wakati ambao yeye anakuwa anasafisha chumba. Dorcas anamwambia, huyo ni tajiri, kila msichana anatamani kuwa naye, unaweza kujiweka hapo pia. Mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye anabadilisha wanawake kila siku. Nitakupigia baadaye, subiri. Ella akiwa bizi na usafi hapa, Marcus akapita anaelekea kazini, akamwambia kuwa andae chakula cha jioni vizuri kwa sababu anakuja na mshikaji wake leo. Lakini pia asisahau kusafisha chumba chake. Ella ikabidi aombe msamaha kwa kile ambacho kilitokea jana, kisha Marcus akasepa. Sasa Ella amekuja kusafisha huku ndani, akakuta chumba kizima kimejaa kondom tu. Hivi inawezekanaje mwanaume mmoja akabadili wanawake kila kukicha? Haogopi hata magonjwa? Ella hakuwa na namna tena, ikabidi asafishe tu pale ndani. Sasa jioni ilipofika, Marcus akawa amekuja na mshikaji wake Bruno hapa. Wakiwa wanakula, Ella akaleta juice. Oya, hiki chuma imekitoa wapi wewe? Na ana muda gani hapa? Miezi 8 hivi. Bado sijapata sababu ya kumtimua tu, nikiipata tu namsepesha hapa ndani. Masela wakaendelea na stori zao pale. Jana nilikakamatia kamwanzi fulani hivi kembamba kana shepu fulani hivi mbinuko, naambiwa kalikuwa katamu vibaya. Nilienda hadi raundi 8. We, raundi 8, wakati mimi na bibi wangu tu tunaishia 2, we unaenda hadi 8. Da, hatari mzee. Sasa mshua wake Ella yupo hospitali, ni mgonjwa kinoma yani. Mdogo wake amempigia simu na kumweleza kuwa inahitajika kama 500,000 hivi kwa ajili ya matibabu ya mzee. Jamani, hiyo pesa yote mimi naitoa wapi sasa? Au mnadhani mimi nafanya kazi benki kuu? Basi mwambie dokta mtibu mzee, sawa? Alafu mimi nitamtumia hiyo hela. Mapema leo akiwa na rafiki yake Dora hapa, ikabidi amwambie changamoto ya pesa ambayo inamkabili. Dora akamwambia kuwa kama vipi amshawishi bosi wake ampe hiyo pesa, lakini Ella akagoma kinoma kwa sababu ashapewa pesa nyingi sana. Hivi umewahi kufikiria kwa nini bosi wako yuko single hadi hivi sasa? Wenye hela hawapendi kuoa. Wewe nilimsikia siku moja akimwambia rafiki yake kuwa hataki kuoa kabisa. Akitaka mtoto tu atampa ujauzito mwanamke mmoja kisha atamlipa pesa amzalie. Dora akaona hili ni dili sasa. Hivi umewahi kumshawishi ili akupende? Mimi sikuelewi Dora, hebu zunguka nikuone. Mali si hiyo sasa hivi. Umejiangalia kwenye kioo kweli? Wewe ni mzuri, yani nanishangaza tangu uje hapa, hajawahi hata kukugusa. Yani unataka nimtongoze Marcus? Siwezi, yani siwezi. Sasa ukiendelea kuvaa hizi nguo zako hizi, hawezi kuvutiwa na wewe kabisa. Unajua kila msichana anatamani kuwa na Marcus. I say, mimi siwezi, yani mimi sio kama wale wasichana wengine. Siwezi kumtongoza kabisa Marcus. Ella ameleta chai kwa mchizi hapa, akabaki ameganda tu. Imekuwaje leo umenisimamia hivi? Kuna kitu naomba unisaidie boss. Najua unahitaji pesa, ila mimi sina pesa sasa hivi. Nishakulipa mshahara wako. Ella akapiga hadi goti yani, lakini mchizi hakubadili kitu. Mida fulani amefika chumbani, akawa anakumbuka ushauri wa rafiki yake pale. Wewe ni mzuri sana, acha kuvaa hizi nguo kila siku. Badili nguo, atakuelewa tu. Leo Ella akiwa busy na kazi zake hapa, Marcus akaja na goma jipya mtu wangu. Mwamba kwa kubadili dem, yuko vizuri kinoma. Mchizi hana maneno mengi, hapo hapo akampeleka uwanja wa Mkapa, naambiwa Baada ya sherehe, mchizi akiwa ametulizana hapa, akaja bidada akabeba msosi, ile amejaribu kuula tu ukamshinda kinoma yani, maana ulikuwa na chumvi kinyama yani. Ella ni kama amemkomoa hivi. Mchizi kabidi amuite Ella ili ikiwezekana akamtengenezee chakula kingine bibie. Ile Ella anasepa tu, bibie akaropoka kuwa nahisi ajui kupika huyu. Ella akageuka kwa hasira kinoma yani, akatamani ampige. Mchizi harembi, yani ni pumziko kidogo tu. Baada ya hapo sherehe inaendelea. Unawezaje kuishi peke yako kwenye hii nyumba kubwa? Hivi hauna mpenzi? Nashukuru wewe upo sasa, mambo yatabadilika naamini. Bibi alifurahi kinoma kuambiwa hivyo. Sasa mchizi akiwa zake bizi chumbani, si akaingia Ella bana, kapigilia nguo fulani hivi za mtego naambiwa, lakini mchizi alikuwa havutiwi na kitu. Nahitaji uende supermarket ukanunue vitu, nimeshakutumia na pesa pia. Sawa mkuu. Kakageuka kwa mitego naambiwa. Mchizi akaona kana shida gani? Ella, wewe ni nani kwenye hii nyumba? Mfanyakazi wa ndani. Basi vaa sare zako. Nataka nionekane tofauti tu. Wewe ni mfanyakazi wangu tu na utabaki kuwa hivyo. Haya, nenda nenda, kavae sare zako. Kakaitwa tena, akajua sasa hapa achomoki na kwambia, usisahau nafasi yako humu ndani, ondoka hapa. Marcus leo anapiga stori na mshikaji wake hapa kuhusu yule mwanamke ambaye alimhangaikia kama miezi 6 hivi, tayari ashaingia kwenye mkenge. Ashapita naye, yani utakuja kufa na hayo maisha, kila siku unabadilisha wanawake tu. Mara akawa amepita Ella hapa, nina hofu na huyu, utakuwa umelaa wewe. Hapana, alikuja chumbani asubuhi, akajaribu kunitongoza huyu. Nahisi anataka pesa kwa ajili ya kumtibu baba yake mgonjwa. Nilimfukuza kinoma. Nani? Mbona anaonekana na tabia nzuri tu? Ikija kwenye swala la pesa, hakuna msichana mwenye tabia nzuri nakwambia. Itabidi nikupe jina la profesa wa wanawake wewe. Bibi akawa anasafisha chumba ambacho kimeshatumika na Marcus hapa. Hana namna tena, kwa sababu ndiyo kazi yake yeye, lazima aifanye. Alimlaumi sana rafiki yake kwa ule ushauri ambao alimpa pale, kwa sababu ni kama amejidhalilisha vile. Dora akamwomba msamaha tu pale. Nifanye nini sasa? Maana nazihitaji sana zile pesa. Ushawahi kumzingatia rafiki yake Bruno? Yule siwezi. Tangu nimempa namba zangu nikamblock kabisa. Dora akafikiria pale, kisha akamnongoneza mshikaji. Ella alishtuka kinoma. Yaani ndo nini sasa? Una wazo jingine? Lakini sio wazo hili. Leo Ella amepigiwa simu tena na mdogo wake, akamwambia kuwa inahitajika pesa kwa ajili ya matibabu ya mzee wake, na daktari anataka pesa ilipwe kwanza ndiyo matibabu yaanze. Ella akamwambia kuwa ataituma hiyo pesa kwa daktari. Hili linamchanganya kinoma. Leo Bruno amekuja kwa Marcus hapa. Ella kaletea juice pale, mchizi kama vipi apooze koo wakati amsubiri Marcus. Kwa nini unanijibu meseji zangu kila nikikutumia wewe? Nishakujibu tayari. Sio aina ya majibu ambayo natarajia kutoka kwako. Nahitaji kukutoa hapa nikupe maisha mazuri. Niko vizuri na sihitaji msaada wako kabisa. Subiri. Uko vizuri wakati ulimtongoza bosi wako. Nini? Ameniambia kila kitu. Kwa nini unajirahisisha wakati niko hapa kukurahisishia maisha? Naweza kukupa pesa nyingi sana. Kuna vitu nafanya jikoni, naomba kuondoka. Mchizi akaachwa pale unaambiwa. Marcus akamchukua mchikaji wake hapa, kisha wakawa wamesepa. Wazo ambalo Ella alipewa na Dora ni kumzalia mchizi mtoto ili kama vipi awe anapata pesa za mtumizi. Sasa hawa wakawa wanafanya mpango kinyemera kwa sababu Marcus amekataa kulala naye. Basi mpango wenyewe ni kuchukua mbegu za mchizi na kuzipandikiza kwa Ella. Sasa leo Dora ameletea Ella vifaa vyote ambavyo vinahitajika hapa. Mchizi leo amefuatwa na madam ambaye alimwaminisha kuwa hapa ni kwake, lakini mchizi ashapita, ashamaliza yani, hanudii kitu. Yani haujanipigia wala kunitumia message tangu tuachane. Shida ni nini? Nilikuwa busy, nina kazi nyingi sana. Tunaweza kuondoka sasa? Uko busy au unanikwepa? Penzi halipo tena, tumeshaachana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ulivyo. Mchizi akaagiza Ella asafishe tu chumba chake. Mwisho akawa amesepa. Mchizi kubadili wanawake ni kawaida yake. Yaani leo ameamua kuchukua barabarani, akakileta chuma hadi nyumbani. Yaani ni sherehe tu. Sasa baada ya muda, Dora akapokea simu ya Ella, akamwambia kuwa tayari ameshapata mbegu za mchizi na zoezi la kupandikiza ndiyo anataka kulifanya hapa. Lakini uoga ulikuwa mkubwa. Rafiki yake akamtuliza tu pale, akampa tena maelekezo kibao. Mwisho bibi akawa amejidunga ile sindano. Dora alicheka sana. Yaani sikia kaka, nikimalizana na mwanamke mimi huwa sirudii tena. Muone huyu, unajisifia kuumiza mioyo ya watoto wa wenzako tu. Niamini mimi, wanawake ni uchafu tu. Ukiwaendekeza hawa Watakuumiza moyo asubuhi, mchana na jioni. Mimi sina huo muda. Mchizi leo ametoka kazini, akakuta kitanda hakijatandikwa, na sio kawaida ya Ella. Ikabidi amuite Ella hapa. Una tatizo la kumbukumbu au ni kwa nini? Mara ngapi nimekuambia ubadili shuka kila wiki? Samahani, nilisahau. Kila mara unasahau tu, si ndio? Kama huitaki hii kazi, naomba uniambie. Ella akaomba msamaha tu pale.
Marcus akawa amempa pesa za malipo hela ya mwezi ujao, yani pamoja na nyongeza ili atatue matatizo yake ya kifamilia. Ella alishukuru sana, maana kutegemea kabisa yani. Ella ikabidi ampe taarifa. Dora amenipa pesa ambazo nilimuomba, najiona mkosafu kuweka mbegu zake kwangu. Dora alicheka sana yani. Unacheka nini sasa? Kwa nini asingekupa hizo pesa kabla ya sasa hivi? Kiukweli sijui, lakini nimetuma pesa zote nyumbani kwa ajili ya matibabu. Vipi kama ukipata mimba kweli? Haiwezekani, siwezi kupata. Mungu anisaidie tu. Leo mchizi amerudi nyumbani. Aligonga sana mlango yani, lakini Ella wala hakuwa anasikia kitu. Aliita sana hapa nje, alipiga sana simu, lakini hazikuwa zinapokelewa. Zunguka sana huku na huku, lakini hakuna kitu. Mwisho Ella akawa amefungua mlango. Wewe ni mjinga, eh? Nimesimama hapa takriban saa zima yani, halafu unakuja kunisalimia habari za asubuhi. Nisamee boss, nilipitiliwa na usingizi. Mchizi amekuja kupata msosi mezani. Alipokionja tu kile chakula kilikuwa na chumvi vibaya, ikabidi amuite Ella. Uko sawa kweli wewe kichwani? Kichwa chako kiko sawa kweli?
Niko sawa. Ungekuwa sawa usingejaribu kuniuma na hii chumvi mimi. Bibi akaomba msamaha tu pale. Nimechoka na misamaha yako, nitakufukuza kazi. Kesho asubuhi naomba uniandalie chakula kizuri. Mchizi akawa amesepa hapa. Sasa Ella alipokionja kile chakula akakuta kila kitu kiko sawa tu. Chumvi kwake iko freshi tu, au yeye kala wapi? Asubuhi kumekucha, amelala usingizi mzito. Yaani anaitwa tu na bosi wake wala hasikii. Mwisho akawa ameshtuka hapa. Angalia saa yako saa ngapi sasa hivi? Chai haujaniandalia, umelala tu. Ella ikabidi aombe msamaha tu pale. Nimechoka naye matatizo yako, ukirudia tena utanielewa mimi ni nani. Ile Ella anataka kutoka tu, akabanwa na kutapika, akatoka mbio balaa. Marcus akaja kumweleza Bruno matatizo ambayo anayapitia kwa sasa kutoka kwa mfanyakazi wake. Kwa maelezo yako tu nahisi ana mimba. Yule hawezi kuwa na mimba, anashinda ndani kila siku, anaweza kuwa analeta wanaume ukitoka. Kama akiwa na mimba nitamfukuza mle ndani. Sasa bibi amelala, chakula kinaungua jikoni, hana habari kabisa. Marcus na Bruno walipofika wakamshtua. Nini kinaungua? Akasepa chapu kwenda kutazama. Unaona nilichokuambia kaka? Inawezekana ana mimba yule. Mara akaja Ella anakohoa kinyama yani. Ella, una mimba? E, Mungu ninusuru kwenye hili, siwezi kuwa na mimba mimi. Kesho asubuhi tunaenda kupima. Sawa sawa. Taarifa za kwenda kupima zikamchanganya kabisa. Ella akampigia simu rafiki yake na kumweleza kuwa dalili zote zinaonyesha kuwa yeye ni mjamzito. Majibu yalipotoka ikagundulika kuwa Ella ana mimba. Oho, huo muda wa kumpata mtu wa kukupa mimba uliutoa wapi wewe? Na jinsi mimi ndiye mjinga kwa kufikiri wewe utakuwa na kitu cha tofauti na wanawake wengine. Mchizi akahisi pengine ile mimba itakuwa na mshikaji wake Bruno. Kisha akamfukuza bidada hapa ndani. Bibi aliomba sana msamaha pale, lakini hakuna kilichobadilika unaambiwa. Ella akaja kuishi kwa rafiki yake hapa. Dora ataomba msamaha pale kwa sababu yeye ndiye amemsababishia matatizo. Kwa nini usimwambie ukweli kuwa hii mimba ni yake? Nawezaje kumwambia na nilimwibia mbegu zake na nikajipa ujauzito mwenyewe? Ni kweli, lakini nawaza utamhudumiaje huyu mtoto, maana wewe tu na familia yako vinakushinda. Nitatafuta kazi ya kufanya hadi nijifungue. Mchizi leo analalamika kuwa tangu Hela ondoke hajapata kabisa mfanyakazi wa maana. Kila anayeletwa hapa afiki kwenye viwango ambavyo yeye huwa anavitaka. Upande wa pili huku Hela anaongea na mdogo wake kuhusu hali ya mzee wake. Dogo akamwambia kuwa kwa sasa walau wanapatiwa matibabu. Ella akamwahidi kuwa atamtumia pesa nyingine kwa ajili ya matibabu, lakini wasiitumie vibaya hiyo hela. Dora ikabidi ampe wazo la kuuza vitafunwa hapa. Hili likawa limemuingia sana Ella. Asante kwa wazo zuri, sikufikiria kabisa hili.
Sasa leo bwana, nyumbani kwa Marcus huku amekuja huyu mjomba hapa, huwa anakusanya taka. Akiwa anapangapanga vitu vyake hapa, akaona kimfuko hapa. Hizi ni dawa, ngoja niziweke hapa, akija nitampa. Ghafla mchizi akawa ametokea hapa. Nimekuja muda sana. Madam Ella yuko wapi? Ah, hafanyi kazi tena hapa. Ana roho safi sana yule. Samani, nimeona hizi dawa hapa, nahisi unaweza kuzitumia. Mchizi akazicheki pale, mwisho akaingia ndani. Sasa Marcus amekuta kondomu zake, dawa na bomba la sindano, akajua itakuwa amezitumia Ella tu lazima. Tulia, Ella hawezi kufanya hivyo. Haiwezekani mwanamke akafanye mapenzi yuko na mwanaume mwingine, alafu abebe kondom azilete hapa kwenye nyumba yangu. Hizi ni zangu bro. Mchizi ikabidi amfuate Ella. Dora na Ella wakiwa wanapiga story hapa, mlango ukawa umebongwa kwa nguvu. Ikabidi Dora akafungue. Yuko wapi huyo mpuuzi? We ni mjinga we? We ni kichaa au mchawi we? Hiki ni nini sasa?
Ella alishtuka kinoma yani. Naomba unijibu, hiki ni nini? Nilikuwa nataka kulipa bili ya mzee wangu hospitali. Ndio utumie kondom na bomba kwenye nyumba yangu. Nilikusikia siku moja ukimwambia Bruno kwamba ni bora upate mwanamke umpe mimba, akuzalie na umlipe pesa. Ndio maana nikafanya hivyo. Unasemaje? Mchizi akataka kumrukia bibie pale, akawa amezuiliwa. Alifoka sana, kisha akamwambia anaenda kuita maskari ili wamkamate kwa kile ambacho alikifanya pale. Mchizi akawa amesepa. Bibie alichanganyikiwa kinoma, yani ajui afanye nini hapa isee. Mchizi yuko serious leo, anawapigia maaskari hapa, lakini Bruno akawa amemkataza asifanye hivyo. Marcus akawa haelewi kabisa yani. Sikiliza Naele, inawezekana umeshirikiana naye, nitakukamata wewe na yule binti. Mchizi akawa amesepa. Upande wa pili huku Ella hali yake ni tete, yani ajui afanye nini tena. Nitaenda jela mimi, akileta askari. Dola akamtuliza sana bibie pale. Dola akamwambia ataenda kuzungumza na Marcus, lakini alimkataza kinoma. Sasa Dola amekuja kuongea na Marcus hapa. Nimekuruhusu kwa sababu rafiki yangu ameniomba, kwa hiyo tumia muda wako vizuri. Mimi ndiye nilimshawishi afanye hivyo. Hivyo namsikia huyu. Alikuwa anahitaji sana pesa ili alipie matibabu ya mzee wake. Dola akapiga hadi goti yani. Mchizi akamfukuza pale bibie. Bibie akamwomba sana Bruno amsaidie kuongea na Marcus. Bruno alimshauri sana mchizi kuwa huu ndio wakati sahihi wa kuyakubali majukumu na anapaswa sasa aweze kubadilika. Mchizi haya maneno yakawa yamemuingia akilini. Mchizi mawazo yakawa ni mengi sana. Yaani inawezekana vipi huyu mtu apange kitu hivi? Nimekutana na wanawake wengi sana, lakini hakuna hata mmoja aliyewaza hili. Nadhani huyu ndio wakati sahihi wa kuwa na familia. Sasa Dola amepewa taarifa kuwa Marcus anahitaji kuwaona nyumbani kwake. Dola anaogopa kuonana naye. Afadhali hata amekubali kukuona, kilichopangwa kuwa kitakuwa tu. Watu wamekuja kwenye kikao cha dharura hapa. Mchizi akawaambia kuwa wanapaswa kumshukuru sana Bruno kwa sababu ya ushauri aliyompa, la si hivyo wangeozea jela. Lakini pia maamuzi yoyote ambayo ningechukua yangemwathiri mwanangu tumboni moja kwa moja, mtoto ambaye hana hata hatia yani. Mchizi akampa masharti matatu pale bibie. Sharti la kwanza, mtu yoyote hapaswi kujua kuhusu hili. Lakini pia sharti la pili, utaishi humu ndani hadi mtoto azaliwe. Lakini sharti la tatu, mtoto akizaliwa tu atakuwa ni wa kwangu peke yangu. Mmenielewa? Ndiyo mkuu. Ella na Dora waliporudi nyumbani, walau kidogo amani ikawa imerejea. Haiwezekani atupe masharti yeye tu, na mimi nina yangu pia. Hivyo unajua kuwa tulimkosea Marcus. Sawa, subiri niweke mipango sawa, nitakupa taarifa. Ella amekuja kumpa masheria yake pia juu ya hili. Unapaswa ulipie gharama za matibabu ya mzee wangu. Unapaswa ulipie ada mdogo wangu kutoka sekondari hadi chuo. Masharti ya mwizi haya. Unapaswa upangishie nyumba ya kuishi na pesa unilipe. Baada ya kujifungua, unapaswa uondoke hapa. Mchizi akawa amekubali. Baada ya wiki kadhaa kupita, dada Kitumbo akawa anasafisha ndani. Mchizi akamkuta anafagia hapa. Ikabidi ampige marufuku kufanya kazi za humu ndani kwa sababu yeye sio mfanyakazi tena. Lakini nilishauriwa kufanya hizi kazi ili mwili wangu uwe sawa. Hakuna daktari wa hivi anayemwambia mjamzito afanye hizi kazi. Mchizi akamtaka bibi akapumzike, kisha akawaita watu wa usafi waje kufagia humu ndani. Mchizi mapenzi wameanza kukolea taratibu yani. Leo kamletea msosi wa maana mezani hapa, kapika mwenyewe. Bibi akala kidogo tu akamwambia kuwa hiki chakula sio chakula chake pendwa. Ikabidi mchizi akatengeneze chakula kingine kwa ajili ya bibie. Ella akampigia simu Dola na kumweleza kuwa mchizi hataki kabisa aguse chochote na anashangaa kwa nini amekuwa mkarimu vile na mtu ajijali muda wote. Ninishtuka kama wewe tu. Itakuwa ameanza kukupenda huyu au vipi? Labda kwa sababu nimebeba mtoto wake. Bibi akadai kuwa bora azae tu aondoke humu ndani kwa sababu ameshachoka kukaa hapa. Umesahau kuwa sisi ni wahalifu eh? Ukweli utabaki kuwa namsaidia yeye na yeye ananisaidia pia. Baada ya miezi 6 kupita, mchizi akawa anamfanyisha mazoezi bibi hapa. Kifupi anamjali kinoma. Mchizi akawa anafanya mambo ambayo kabla alikuwa afanyi kabisa. Wanawake hapa. Leo mchizi amepigiwa simu na kuelekezwa kuwa mambo hayapo sawa ofisini na kinachohitajika ni watu wa masoko wafanye kazi kweli kweli, maana kampuni inaweza kujikuta kwenye madeni mazito. Ella aliposikia tu ikabidi asogee mezani kwanza. Kila kitu kipo sawa. Kila kitu kipo sawa. Baadaye ikabidi amweleze changamoto. Pale kwa nini usiwekezi kwenye bidhaa ambazo zina ubora mdogo na ukafanya watu wakazipenda sana? Mchizi akaona hili kama wazo hivi, nitalifanyia kazi. Mchizi leo anamsifia Ella mbele ya Bruno.
Nafikiri namna ambavyo mwanangu atakuwa mzuri kama mama yake tu. Nini kimekutokea wewe? Maana Marcus nayemjua sio huyu kabisa. Miezi niliyoitumia kumjali imenibadilisha kabisa. Mchizi ikabidi ampigie simu kwanza. Sasa umenipigia mimi tena? Imenibidi nikupigie kwa sababu Marcus nayemjua sio huyu. Kama mtoto hatunibadilishi, nani atanibadilisha sasa? Mchizi akampongeza tu ndugu yake. Mchizi amekamatika kinoma, yaani akawa anaangalia filamu na bibie hadi bibie anasinzia. Muda wake mwingi akawa anautumia kukaa na bibie tu. Leo Dola akamtembelea. Jamani, umependeza sana. Asanke, unatarajiwa uwe unapata mimba kila mwaka sasa. Bibie tabasamu limejaa usoni. Vipi kama amekupenda mazima? Itabidi aache kwa sababu atavunja sheria na taratibu zetu. Ella akamshukuru sana Dola kwa wazo alilompatia, kwani limesababisha ampe matibabu ya mzee wake. Hata mimi sirudi tena kwenye umaskini baada ya hili. Stori za marafiki zikaendelea kupigwa hapa. Mchizi leo amemwandalia Ella bonge moja la surprise. Ni maua tu yamemwagwa, na ile Ella amefika mezani tu akashangaa namna ambavyo palikuwa pamepambwa pale. Mchizi akamwambia Ella kuwa tangu aanze kuishi naye akiwa na huu ujauzito amembadilisha kwa mambo mengi sana. Akaomba msamaha pale kwa namna ambavyo alimtendea kipindi akiwa mfanyakazi. Mchizi aliongea ujinga mwingi sana wa kujirudi. Mwisho akamuomba kama vipi wawe marafiki tu. Bibi akawa amewaza wapi anakuelekea huyu mchizi. Akamwambia kuwa atalifikiria hilo jambo. Sijawahi kumuona akiwa vile kabla. Nilijua tu kuna kitu kimebadilika. Niambie, utafanya nini sasa? Sijui, lakini unampenda? Bibi ikawa ngumu kujibu. Siku hizi nimekuwa nikijiuliza hivyo pia, lakini sina majibu. Kuna kitu nataka kukuambia. Nimelifikiria swala lako na tunaweza kuwa marafiki sasa. Mchizi alishukuru sana pale. Unaambiwa asante kwa kutazama tambala hili. Hii ni Recap Extra TV. Usiache kucomment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu. Tukutane wakati ujao.